Betri. Sasa tunaamini kabisa jeshi la polisi ni mahali salama na wana kazi ya kulinda usalama wa raia na mali zao. Tunataka utuambie Mheshimiwa Kangi.
Mheshimiwa Mbunge, ajenda hiyo naomba uiache kwanza, ni conflict of interest. Lakini pili, biashara nyingine tuachie wananchi jamani. Mbunge unafanya biashara ya bodaboda inakuwaje?
Kuongeza uchumi Mheshimiwa Spika.
Endelea na ajenda nyingine Rehema.
Mheshimiwa Spika, naomba niendelee. Swala jingine nataka tuambiwe maana ya VTS, yani Vehicle Tracking System. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajua jeshi la polisi linafanya kazi na idara nyingine kama Sumatra, na tumeona magari mengi magari ya mizigo na mabasi yamefungiwa hivi ving'amuzi. Lakini mimi sijajua lengo halisi ya kufunga hivi vidubwasha ni lipi, kwa sababu nimepanda kwenye basi, yani dereva akiongeza spidi, kinachofanyika pale ni ile tu mlio unashika chui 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 chui, lakini hakuna kusema kama ni kile kifaa kinapunguza ule mwendo wa gari. Kama ni lengo ni kuongeza tu, lengo ni kusikiza tu ule mlio, haina haja ya kuwawekea hao wenye magari hivi vitu. Na tunataka tujue, je, huyu mtu hii sauti inayolia mle kwenye basi, hatua gani za chukuliwa dhidi yake kama atapunguza mwendo? Lakini atakapoamua kuongeza mwendo kwa sababu kuna magari siku hizi yana TV, yana mziki, dereva akaamua tu kuchapa mwendo kwa sababu abiria hawatasikia ile sauti, matokeo yake itasababisha ajali. Na huyu mtu bado akienda kule mbele, kwa sababu ameenda spidi kubwa, atakutana na tochi. Je, huyu mtu atakuwa charged mara mbili au vipi? Maana tunaambia ikija ile sauti kule kwa bosi inasoma na huku Sumatra inasoma, huyu mtu atakuwa chajiwa mara mbili? Swala lingine Mheshimiwa Spika ni ucheleweshwaji wa upelelezi wa makosa mbalimbali. Mheshimiwa Spika, kuna haki ya mtuhumiwa ni kupelekwa mahakamani, na tunajua kabisa muda wa kumpeleka mahakamani mtuhumiwa ni masaa 48 au 24. Lakini kuna watu leo wako mahabusu takribani miaka 6 na hawapelekwi mahakamani, na hata kipelekwa mahakamani wanaambiwa hii mahakama haina uwezo kusikiliza kesi yao. Kwa nini waendelee kukaa mahabusu ili hali mahakama ambayo itashughulikia kesi zao haipo? Wanaongeza msongamano, wanaongeza gharama kubwa ya kuhudumia mahabusu wengine. Sasa tunaomba tuambiwe, je, hawa watu wanaokaa mahabusu muda mrefu, mfano hawa viongozi wa mashehe wa UAMSHO, kuna watu walikamatwa kule Arusha mpaka leo takribani miaka 6 hawajasomewa hukumu yao. Lini upelelezi wao utakamilika? Lakini swala nyingine Mheshimiwa Spika ni utumikaji wa polisi kama sehemu ya wasimamizi wa uchaguzi. Mheshimiwa Spika, inahuzunisha sana polisi kutumika kama wasimamizi wa uchaguzi ili hali wao kazi yao ni kusimamia usalama na wa raia na mali zao. Mheshimiwa Spika, tumefanya uchaguzi za marudio hizi sehemu mbalimbali, lakini unakuta polisi anakwenda mpaka chumba cha kuhesabia kura. Polisi huyo naye anakuwa ni msimamizi. Kweli leo polisi wanaacha kufanya majukumu yao wanayopaswa kufanywa, wamekuwa wasimamizi wa uchaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba hawa polisi wasitumike, wafanye kazi wanapaswa kufanya, na kama wanafanya hivyo basi wawe kwa pande zote. Swala jingine Mheshimiwa Spika ni kuhusu maslahi ya polisi.
Tayari dakika zako. Nakushukuru sana Rehema Migila. Semaji kweli, kumbe Mnyamwezi. Do, taabu kweli.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.